Eti dada habari, samahani, naomba niulize swali.
Dada habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu
Maskini koma tafadhali ngoma gali.
Unahisi dada angesikiliza, je, angeuliza swali gani? Hivi kweli hii ni statement ya kuanza kumpigia manzi saundi au ndugu waule alistahili kupewa lile jibu? Anyway, ni Zali la Mentali ya Professor Jay featuring Sir Kibla Kiroboto, Juma Kasim Nature, King wa Temeke, mzee wa ugali. Hii ngoma ilikuwa na faida zaidi kwa Juma Nature zaidi ya tulivyoona. Mwenyewe anasema kipindi hiko hakuna social media sana, so clip hazikuvuja tujue kwamba ndugu Juma alikuwa ameshapoteza tayari. Life limemvuruga na ikawa kupatikana kwake ni mtiti huko chimbo za Temeke. Prof akakomaa kumtafuta chimbo za Temeke, then akamleta studio na wakarekodi ngoma. Ilipotoka ikawa ni wimbo wa taifa. Maisha ya Nature yakabadilika tena, akawa kama amezaliwa upya hivi, na baada ya hapo the rest was history. Hii story aliisema Nature mwenyewe, na true story akiisikia ile ngoma kwake ni kama Zali la Mentali kweli, ambao lilimtokea wakati ana njaa, akapendwa na star mkali, akawaacha watu wote wakimshangaa. Nature akarudi katika mitaa. Kitu usichokijua, ule mtoto wa kitajiri Vicky mwenye miaka 22 aliyemtunuku ndugu yetu. Kwenye video ukitazama inapoanza imeandikwa Prof Jay featuring Juma Nature na Muni. Lakini unayemuona kwenye video kama video vixen ni mrembo Nargis Mohamed, mshiriki na mshindi wa nafasi ya tatu ya shindano la Miss Tanzania mwaka 2003.
Kwenye kurekodi ile sauti ya pale tena, juzi nilikosea, nilisema ni ya Kajala, sio ya Kajala, ni ya dada anaitwa Munira. Sasa katika kushoot, bahati mbaya hakuweza kutokea kwenye shooting. Kwa hiyo ikawa sasa ghafla Professor Jay anataka mbadala, kwamba mwenye sauti hawezi kuigiza, anataka mwingine. Kwa hiyo akampigia Boss Ruge, Mwenyezi Mungu amrahamu popote alipo, ampunguzie adhabu ya kaburi. Akasema kuna msichana mrembo ana fit hiyo position.
Sasa true story ni kuwa video ya Zali la Mentali imeshutiwa na Benchmark Production ya Madam Rita ya mwaka 2003.
Madam Rita Benchmark alikuwa ana vifaa ambavyo ukifika unavishangaa. Ndo enzi hizo ndo nafikiri drone ya kwanza inapanda juu na kushuka tunashangaa.
Na ni moja kati ya video na ngoma zilizofanya vizuri sana katika chati za Bongo Flava. Wasanii kadhaa wanamtaja Prof Jize kama ndio GOAT wa mziki huu. Sasa mimi kama nani nipinge? Mimi nani? Wewe je, nani kwako ni msanii bora wa nyakati zote? Tupe majibu yako kwenye comment section na usisahau kulike, kushare na kusubscribe. This is how we talk music.